Onyango sasa hivi hata kwenye benchi haonekani, hata mazoezini haonekani.
Wasio na shaka, wasio na shaka, Onyango yupo. Onyango yupo, tayari tuko naye sana, wasio na pressure. Sisi ndo tunaijua.
Kasusa.
Hakuna hiyo maneno ya watu, lakini yupo na mechi zinakuja mbeleni watamuona.
Baada ya mechi ya Simba ya kirafiki kumalizika, kutana na mashabiki wa Simba. Simba amepoteza kwa kupigwa bao 1-0 hapa katika uwanja wa Uhuru. Ndugu yangu, vipi?
Mambo shwari, tunashukuru Mungu.
Kama kawaida?
Kama kawaida tunasema shwari, mambo yameenda. Ndio yote yote, game ya kirafiki ndio tuipoteza, jambo la kawaida kwenye mpira. Unajua kuna watu, kuna Watanzania wengine wanakuwa sio elewa. Wanataka kila siku timu ishinde, kila siku timu zishinde. Hakuna. Kwenye mpira kuna kushinda na kufungwa na kudraw vile vile. Kufungwa ndio kocha anakuwa anapata kipimo, anajua mechi ijayo afanye nini. Tuna game na KMC Jumatano, tuna game na Malawi tunaondoka. Kwa hiyo lazima kocha angalie huko anaelekea wapi. Na timu yetu sio timu mbaya, baadhi tu kuna baadhi walikuwa wanaongea maneno mengi baada ya game. Kuna mashabiki wa mpira na kuna wengine sio mashabiki wa mpira. Hilo jambo la kawaida.
Mbona kama kuna kawasiwasi hivi kanatanda kwenye kikosi cha Simba, watu wanasema hii Simba usajili uliofanya mechi za kirafiki mbona kama zinatupa mashaka hivi kuelekea mechi za kimataifa?
Ni kwanza kitu kimoja, unajua tumeanza kwenye ligi ya NBC. Mechi zote zote tumeshinda, watu walikaa kimya sana. Kufungwa na Al Hilal kule na hii ya leo mechi mbili za kirafiki yani imezuka vile mtafaruku fulani na maneno fulani kwa watu. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini mimi na imani na timu yangu. Sina shaka na kikosi changu, na timu nzuri na timu bora na wachezaji wazuri ambao na imani kuna uko mbeleni kwenye NBC na kwenye klabu bingwa watatufikisha mbali. Kwa hiyo kupoteza kwa leo ni kipimo kwa kocha na wachezaji wenyewe ili wanapoelekea kwenye mashindano mengine waelewe wanafanya nini.
Kuna wachezaji ambao kama mashabiki bado hawajaridhika nao viwango vyao ambavyo wameonyesha kwenye hizi mechi za karibuni za kirafiki, lakini pia hata kwenye mechi za ligi watu bado hawajaridhika na viwango ambavyo vimeonyeshwa na wachezaji hao. Bado kuna lawama ambazo watu wanasema vipi, mbona kama tumepigwa pale. Hii wana Simba uwakilishe mashabiki wenzenu vile ambavyo mnaona.
Unajua kila mmoja na nili yake na mtazamo wake na kila mmoja na fikira zake. Ushaelewa? Kila mmoja na fikira zake na kila mmoja na mtazamo wake. Ushaelewa? Hauwezi ukampangia mtu aseme nini na uwezi mtu ukamfikiria nini. Unajua watu wengi, mimi hapo swali lako linaenda kwenye mchezaji yule mzungu, ndio watu wengi wanambiza mzungu. Lakini mzungu, mimi ndio mzungu ni mchezaji mzuri. Tumpe muda kweli, wanasema tumepigwa, hatujapigwa. Mimi nakwambia mtu ambaye Hatujapigwa siku kwa mzungu, hatujapigwa, mimi nakwambia.
Umekubali, mbona mmepigwa?
Hatujapigwa, hakuna forward mimi naitegemea kama vile mzungu. Kadi Simba inazidi kwenda, anazidi kugeni na anazidi kuwa vizuri na imani hata Simba atasaidia sana.
Mzungu leo kakosa mabao mengi sana. Watu wasema yule mchezaji kwani kocha ndio kamleta ama kuna kiongozi ambaye ana ushikaji naye ndio kamleta, kama mwanangu njoo tuvute mpunga hapa.
Yule mchezaji sio mbaya, ni chaguo la kocha. Kocha ndo kaja naye yule, kamleta yule, lakini chaguo, lakini sio mbaya. Unajua watu wanaambia sio mbaya. Unajua watu wana haraka sana mambo, wasiwe na haraka. Tumpe wakati tuangalie game bado hizi. Game bado apate utulivu na kingine mimi napenda sana kuwashauri wachezaji wa Simba wawe wanamwekea kwenye nafasi yule. Kuna muda mwingine unaona kabisa mzungu anaomba kwenye nafasi lakini haekewi. Kwa nini? Wao wasiangalie rangi, wasiangalie nini, wasiangalie nini. Wao wanamwekea. Wakishamwekea tumuone atafanya nini. Mimi naamini ukimwekea kwenye njia hata magoli kufunga ana uwezo huo anao mkubwa tu. Yule ni mchezaji anajua pigwa, yule ni mchezaji mzuri na kushinda hata dalili Mayele.
Mashabiki wakiangalia Simba wanaifananisha, wanailinganisha na Yanga. Wanakuambia kwamba Simba imepata maandalizi bora kuliko klabu yoyote hapa Tanzania vilabu kutoka Misri, mazoezi ambayo ameyafanya kule, pre-season ambayo amefanya kule, anakuja kwenye ligi anacheza mechi zake za kwanza anapata matokeo. Lakini pia tukumbuke kwenye siku ya Simba Day, moja kati ya maandalizi hapa, anacheza mechi mbili za ligi, anaenda tena Sudan anapata mechi mbili kule, anarudi hapa anapata mechi ya kirafiki nyingine. Watu wanafananisha, mbona hii inapata mechi hizi lakini haionyeshi ile kama kuna kamwanga fulani kama itakuja kufanya vizuri kwenye ligi na michuano ya kimataifa, wakilinganisha na Yanga ambao hawajapata maandalizi mazuri kuzidi Simba, lakini inaonekana mechi zake za kirafiki inashinda, ligi inashinda, japokuwa ni ngumu, lakini inapata matokeo. Watu wana mashaka hapa.
Unajua Watanzania na wana Simba wengi, mimi asili kuhusu wana Simba wasio na mashaka kama kweli Simba inapata nafasi nyingi za kucheza mechi za kujiandaa kwa vizuri, lakini tukiangalia mechi mbili za ligi hizi ambazo tulicheza na Kagera na nani, mbona timu icheza vizuri, imeshinda. Unajua yote yanatokana na mechi mbili za kupoteza mbili hizo ambazo hatujafanya vizuri. Hii mechi na Al Hilal na hii mechi na ya leo. Hizi hapa ndio zimeleta kama vile mtafaruku na watu kutokuelewana. Lakini anyway, mimi na imani na timu yangu na kikosi changu kinacho na imani na kwenye ligi NBC na KMC Jumatano nacheza nao hapa hapa KMC nitamfunga na uko mbele na kwenda kwenye klabu bingwa tutafanya vizuri. Kwa timu hii ambayo watu wanaiona kama kwa hii inapata vitu vingi.
Watu wanakuambia kwa mzungu huyu ambaye tunamuona ama vipi?
Mzungu huyu huyu, mzungu huyu huyu na mzungu huyu atakuja kuja kuwa mfungaji bora, nakwambia.
Wanakuambia leo kakosa magoli kama 6.
Hiyo ni kawaida. Hata Cristiano Ronaldo kwa juzi hapa alikosa magoli ya wazi.
Magoli ya wazi kabisa.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo kina Messi wanakosa magoli ya wazi. Jambo la kawaida sana kwa mchezaji kukosa magoli. Unajua iko hivi, unaweza mtu akaamka vibaya, ama mtu akaamka leo haiko katika nili, jambo la kawaida kukosa jambo la kawaida. Kisa watu wanataka kila kiingia tupie, kila kiingia tupie, hakuna mbona kafunga hapa na yule atafunga tu. Watu tusiwe na presha naye, tusiwe na shaka naye. Yule ni mchezaji mzuri, anatufaa.
Bwana Akpeni vipi? Leo umemuonaje Akpeni? Victor.
Victor ni mzuri, unajua Victor ni mzuri. Unajua kama kuna kauli moja itoka katikati hapo sema oh kocha sio hamtaki, mimi ya maneno mpaka leo siwezi kuamini.
Unasema mzito, mashabiki wako na lawama, mchezaji bora mzito hivi.
Hamna. Unajua kila mtu na bodi lake, kila na Mungu alivyomuumba. Ushaelewa yule pale ni mzuri na kadi siku anazidi kwenda, anazidi kugeni, anazidi kwa zaidi zaidi na atakuwa mwepesi na Simba atasaidia sana. Ambao kuna baadhi watu walikuwa wanambeza, lakini yule lakini na yeye mwenyewe yote kasikia na mwenyewe anajua. Na maana kila siku azidi kuongeza juhudi na ili maarifa ili mbeleni watu ule msemo wote uishe na mchezo wote utaisha ule msemo.
Bwana Onyango sasa hivi hata kwenye benchi haonekani, hata mazoezini haonekani.
Wasio na shaka, Onyango yupo. Onyango yupo, tuko naye sana, wasio na pressure. Sisi ndo tunayejua.
Kasusa.
Hakuna hiyo maneno ya watu, lakini yupo na mechi zinakuja mbeleni watamuona.
Wengi wa washabiki hawajui mpira. Mpira sio kazi rahisi. Umeona, mpira sio kazi rahisi. Mpira ni mgumu sana kwa kuangalia, unaweza kwa kitu rahisi sana, lakini mpira ni mgumu sana. Sasa wengi wa wapenzi wanataka matokeo moja kwa moja. Umeona eh? Sasa Simba au wachezaji wanapokuwa uwanjani nao wanakuwa wanafuata maelekezo ya kocha. Na wanaangalia game hii tunachukulia kwa uzito gani na game hii tunacheze kwa uzito gani. Hizi ni mechi za kirafiki. Mbona tumecheza ligi tumeshinda mechi zote mbili? Eh? Zote mbili tumeshinda. Na tumeenda Sudani tumeshinda. Tumetoa draw kule moja nafikiri. Tumefungwa ile moja, si ndio? Na wale wenyewe na tumerudi Dar es Salaam tumecheza kirafiki, tumetoa tumefungwa. Sasa utasema kwamba timu ni mbovu. Timu iko vizuri sana na mechi hizi hizi wachezaji wataperform na bana watarudi uwanjani kama kawaida na tutashinda kama kawaida.
Umesikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuambia ingekuwa ni Yanga hapa angeshinda 7 hapa Yanga leo. Na hii timu ambayo inacheza na Simba hapa, watani zako.
Yanga ndo kawaida yao. Yanga mechi zao za nyumbani. Sio klabu bingwa. Umeona hizi mechi ni ngumu sana kama ulivyoziangalia. Alafu mechi hizi zinatumia akili sana. Umeona? Simba, umeona mchezo wanacheza hapo Simba. Yaani unaona sasa pasi zinapigwa, pasi inaenda kwa mtu. Umeona kwamba ni wachezaji, unaona sasa kwamba wanatafuta nafasi, wanatoa pasi. Sio mpira butubutu. Yaani unaangalia mpira, timu imefungwa sawa, lakini mashabiki wote ambao wanajua mpira wameenjoy soka. Yaani zile moja moja unaziona watu wanagusa wanaondoka kama kawaida. Simba bio ameingia karibu wachezaji si wa 5 si 6 leo pale. Unaona walivyocheza. Ndio kidogo hapo moja kwa nafasi wakapata goli moja wale jamaa. Lakini kusema kwamba eti Simba eti hii iko tofauti, hapana. Yanga mechi hizi sio za kwao.
Sio za kwao.
Sio za kwao. Yanga mechi zao. Yanga mechi zao na Ndanda, TP na si na Coast na timu zingine, lakini sio mechi za kimataifa.
Sajili wakina Aziz Ki, wakina nani bibi?
Wamecheza mechi gani ya kimataifa toka wameanza pre-season?
So wanasema wana kikosi kizuri.
Sawa, kikosi kizuri pre-season yao wamecheza mechi gani ya kimataifa? Mechi gani ya kimataifa wamecheza?
Kwa hiyo Yanga hawajulikani kimataifa.
Mechi zao zote za pre-season za kujiandaa wamecheza na KMC. Mechi gani kubwa wamecheza Yanga? Hii timu iliyokuja hapa wameamua kucheza na Simba kwa sababu wanaijua Simba na Azam. Kwa nini wavoka hapa? Kwa nini wasicheze na Yanga kama wanajua?
Kwa waseme Azam ni kubwa kuliko Yanga.
Sana. Sasa ni kubwa kuliko Yanga. Mimi nakwambia Yanga, yani sasa Yanga ni kitu gani kwa Azam?
Acha masiara. Wenyewe wanakuambia majanti wa nchi.
Mimi na tatizo ni hivi, labda wanaangalia majina ya wachezaji. Si ndio? Labda kwa majina ya wachezaji tunaweza kusema wana majina makubwa wachezaji. Lakini sio timu ya kusema kwamba sasa tunaenda nje kucheza kutafuta kuitangaza nchi eti tunaweka Yanga. Yanga hapana.